Naam, bwana, hii hapa ni nyingine tena kutoka kwa upande mzima wa Harmonize, mkurugenzi wa record label ile ya Konde Gang Music Worldwide, inapata mitaa ile ya Mbezi Beach. Bwana, hii ni habari ya moto kweli kweli kutoka kwa upande mzima wa Harmonize na mpenzi ambaye amekuwa akimuendesha kweli kweli katika mwezi huu wa tatu, mwezi wa nne na mpaka mwezi huu wa tano katika mwaka 2022. Bwana, cha kufanya ni kwamba ni kumtoa kaka, ni kumtoa shemeji, ni kumwambia kwamba El Chapo yuko kwa hewa sasa hivi kuleta taarifa hii hapa kuhusu Harmonize na mpenzi ambaye amekuwa akimdrive crazy kweli kweli, na usi mwingine bali ni Kajala Masanja, mama wa mtoto mmoja, Mama Paula. Bwana, iko hivi, kama ufahamu ni kwamba Afro East Season 2 inafanyika katika mtaa ule wa Kenya, katika nchi ile ya Kenya, katika kitongoji kile cha Mombasa. Nafahamu kwamba Jumamosi alifanya show kubwa kwelikweli katika jiji hili la Nairobi, lakini jana Jumapili amefanya show kubwa kwelikweli katika mji ule wa Mombasa. Lakini kumekuwa na vitu ambavyo vimekuwa vikitokea mara kwa mara katika upande mzima wa Harmonize, vikienda kuonesha wazi kabisa kwamba kuna majanga makubwa ameweza kuyapata baada ya kufika katika nchi ile ya Kenya, katika jiji lile la Nairobi, katika tamasha lake lile la Afro East Carnival Season 2. Nilikuwekea update nyuma hapo ikienda kuonesha wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy Harmonize amempiga vilivyo kwelikweli mtu mzima Eric Omondi, na baada ya hapo akaenda kushtakiwa polisi na akaweza kufungwa kwa masaa machache ama kukaa rumande kwa masaa machache katika kituo cha Kileleshwa Police Station kinachopatikana mitaa ile ya Nairobi. Sasa bwana, ni kwamba baada ya hapo tunafahamu kwamba mtu mzima Harmonize bwana aliweza kuachiwa huru baada ya Mike Sonko kufika katika eneo la tukio na kutoa ushahidi vilivyo kabisa na kutaka wazi kabisa kwamba serikali ama polisi wanamshikilia mtu mzima Konde Boy waweze kumwachia huru, na kwa sababu washaweza kuyamaliza yeye na Eric Omondi. Niko hivyo bwana, lakini tunafahamu kwamba siku ya jana Eric Omondi na mtu mzima Harmonize na timu yake nzima Konde Gang wameonekana wakipanda ndege moja na kwenda katika jiji lile la Mombasa kuweza kuwasha moto na kuweza kuwapa burudani wakazi wa Mombasa. Na hiyo imeenda vizuri kabisa, ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba Eric Omondi na mtu mzima Konde Boy Harmonize wameweza kuyamaliza mambo yao na kila mtu sasa hivi wako fresh kabisa, yani hakuna ugomvi miongoni mwao. Sasa bwana, kuna kitu ambacho kimeweza kutokea katika mitandao ya kijamii na hichi ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi kwelikweli kuweza kukionekana katika mitandao ya kijamii, na hichi ni kitu ambacho kinawahusu watu wawili, kinamhusu Kajala Frida na kinamhusu mtu mzima Konde Boy Harmonize. Mambo ni moto kweli kweli katika siku hii ya leo, yani ni jambo ambalo limetokea asubuhi hii ya leo mapema kabisa, yani ni mida ile ya saa 11 na dakika 52 katika jiji lile la Mombasa katika nchi ile ya Kenya. Mambo ni moto kweli kweli katika siku hii ya leo. Nikupa historia fupi ambayo nitaweza kuelezea kwa ufupi tu ili uweze kuelewa nini ambacho unaweza kukizungumzia huko mbele na tuweze kuelewana vizuri kabisa katika historia yetu hii ya leo. Ni kwamba tunafahamu kwamba Harmonize bwana, mpenzi wake wa mwisho alikuwa ni Brianna kutoka pale nchini Australia, lakini tunafahamu kwamba baada ya hapo kuachana na mtu mzima Harmonize, bwana alifungua na kusema kwamba anataka kurudi kwa mpenzi wake wa zamani ambaye ni Kajala Frida ama Kajala Masanja, mama wa mtoto mmoja, Mama P. Ni kwamba Harmonize bwana ameweza kufunguka sehemu tofauti tofauti na anaweza kuongea na waandishi wa habari na kusema kwamba yeye kama yeye mtu mzima Konde Boy amemisi penzi la Kajala Masanja, na hilo ndio kitu ambacho kinamuumiza kichwa kweli kweli mtu mzima Harmonize katika siku hizi za karibuni, katika mwezi ule wa tatu mpaka mwezi huu wa tano katika mwaka 2022. Ni kwamba mtu mzima bwana Harmonize bwana amefanya vitu vingi tofauti tofauti vya kuonesha wazi kabisa kwamba anamhitaji Kajala kwa hali na mali katika nyumba yake pale Salasala, nazungumzia Konde Village inayopatikana mitaa ile ya Salasala. Bwana, tunafahamu kwamba mtu mzima Harmonize bwana ameshatumia Gharama nyingi kwelikweli kuonesha hisia za dhati za mapenzi kutoka upande wake wa Harmonize na kwenda upande wa Kajala Masanja. Tunafahamu kwamba amenunua cheni za gharama kubwa kwelikweli zaidi ya milioni 5. Pia vile vile alinunua maua takriban milioni 3. Pia vile vile ameweka bango kubwa katika maeneo yale ya Kinondoni Manyanya na takriban milioni 12 alitumia kutengeneza bango hilo na kuweza kulipa katika upande wa outdoor wasimamizi wakubwa mabango katika jiji hili zima la Dar es Salaam. Lakini tunafahamu kwamba pia vile vile ameweza kumwagizia Range Sport kutoka Marekani, lakini mpaka hivi leo hii Range haijaweza kufika na anasubiri mpaka Kajala Frida aweze kurudi nyumbani na ndiyo amletee Range yake hiyo mpya kabisa ambayo ameshaandika jina kabisa la kwamba ni Kajala 1 GP. Hizo ni zote kwa ajili ya Kajala Frida na ni ishara za wazi wazi kabisa kwamba anajaribu kufanya vitu hivi kwa ajili ya mtu mzima Kajala Masanja aweze kurudi nyumbani, aweze kuwa na mahusiano ya kimapenzi kama walivyokuwa before. Sasa ni kwamba leo hii asubuhi tunafahamu kwamba bwana Harmonize amepiga show nzuri kwelikweli katika jiji hili la Mombasa katika nchi ile ya Kenya usiku wa kuamkia leo. Lakini leo hii asubuhi mida ya saa 11 na dakika 52 alikuwa katika ufukwe ambao unapatikana katika jiji lile la Mombasa. Tunafahamu kwamba ufukwe ni sehemu nzuri ya kupunguza mawazo na kufanya mambo mengi ya kuwaza kutuliza akili yako na uweze kurefresh mind ukiwa katika ufukwe tofauti tofauti katika dunia hii ya kizazi kipya. Sasa bwana, mtu mzima Konde Boy bwana, inaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa katika ufukwe mida ya saa 11 asubuhi na dakika 52 akiwa katika ufukwe akiwa anapiga nyimbo ya Lamadi featuring Mapacha inaitwa Kuwa na Subira. Kama unaweza kuona hapo katika picha hiyo, ni nyimbo ambayo ya Lamadi featuring Mapacha inaitwa Kuwa na Subira na ilikuwa ni saa 11 na dakika 52 katika upande mzima wa ufukwe huo wa jiji hili la Mombasa. Lakini ukiangalia katika picha hiyo ambayo nimekuwekea hapo utagundua kwamba pembeni kuna kifuvu kimeshika tama. Yaani hicho ni kifuvu ambacho kimeshika tama, ikienda kumaanisha kwamba Harmonize nyama zake zote ama mwili wake wote umekongoroka na amebaki fuvu na ameshika tama, ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba fuvu lake lina huzuni kweli kweli kumkosa mtu ambaye anamhitaji katika maisha yake ya kimahusiano. Ndio maana anasema kwamba kuwa na subira. Nyimbo hii imekuwa ikimfariji kweli kweli siku hii ya leo na asubuhi hii ya leo katika jiji lile la Mombasa. Lakini tunafahamu kwamba ujumbe huu umekuwa ni ujumbe mkubwa kweli kweli ambao watu wengi wamekuwa wakiuona katika mtandao ule wa Instagram, na pia vile vile Kajala Frida ameenda kuona na pia vile vile akatuma dogo lingine kabisa kwenda kwa upande mzima wa Harmonize. Bwana Kajala Frida ameweza kuandika hivi, you can't change everyone, just move on, akimaanisha kwamba huwezi kumbadilisha kila mtu, wewe nenda tu. Bwana, huo ni ujumbe ambao ameandika Kajala Frida katika page yake nzima ya Instagram, ukienda kuonyesha wazi kabisa kwamba anamwambia tu Harmonize kwamba huwezi kumbadilisha kila mtu, basi cha kufanya wewe ni kwenda tu na kumpotezea yeye Kajala Masanja. Bwana, mambo ni moto kweli kweli katika siku hii ya leo. Hivyo basi make sure unatoa comment yako swala hili, na pia vile vile make sure una subscribe kwa ajili ya update zaidi. Langu jina ndio Chapo, next time tutaonana. Peace, bye bye.